Haleluya, mtu wa Mungu, bila ya kupoteza muda. Je, wajua wanaopenda maombezi ni kwa kipande kikubwa ni wale wanaovaa na kuishi kiholela? Narudia tena. Je, wajua wanaopenda maombezi kwa kipande kikubwa ni wale wanaovaa na kuishi kiholela? Kwa uchunguzi wako, ukichunguza utajua hilo. Utajua hilo ni wale ambao ni naweza nikasema wapo kwenye kundi la makutano, wasiopenda njia za Mungu, kuishi kwa njia za Mungu, bali kutaka warahisishiwe. Sio na mpango wa kubadilika, ila hutaka Mungu atende. Wasio ama hawana mpango wa kubadilika, hawana mpango wa kupambana wao, ila hutaka Mungu atende, atende kupitia maombezi. Lakini kusema waishi kwa njia na system na mfumo wa Mungu, hapana. Naopenda maombezi kwa kipande kikubwa, ndio asilimia kubwa huvaa kiholela, huvaa kikahaba, huishi kujiremba kikahaba, huvaa holela holela, huishi holela holela. Kwa asilimia kubwa, kwa kipande kikubwa, wengi ndio wapo hivyo, wengi ndio wapo hivyo, wasio na mpango wa kubadilika, ila hutaka Mungu atende. Ndio waliomjia hata na Yesu. Yesu akasema hapana, nyie sio mnakuja kwangu tu labda mmenifurahia. Mnachotaka kwangu nyie ni mikate. Jana mlikula mikate, leo ndo maana mmekuja. Lakini mikutano wale wasile walichotafuta ni kimoja tu, kufanana na Yesu kwa 100%. Wasiopenda njia za Mungu ndio wengi hutaka maombezi. Mimi nakwambia usipende kuombewa, usipende maombezi, ombezi. Hayo yatakuacha mnyonge sana, yatakuacha wa kawaida siku nyingi, yatakuacha wa ovyo siku nyingi, kama sio miaka mingi yote. Usipende, penda kupambana mwenyewe, penda kuomba mwenyewe, penda kuomba mwenyewe, kuomba mwenyewe. Ombeni, omba bila kukoma mwenyewe. Hayo ya kuombewa yatakuacha wahovyo siku nyingi, miaka mingi. Mimi nakuhakikishia, ukiomba mwenyewe, ukiomba mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe kwa kila siku, basi utajua hata unavyovaa, unavyojiremba ovyo ovyo, unavyovaa kikahaba, basi utajua umo ndimo utakamofumbuka na macho. Utajua kuwa ulikuwa ni kipofu, ulikuwa una macho lakini ulikuwa hauoni. Utajua ya kuwa kumbe ulikuwa ni muuaji, unaua wengi kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kutokujua hakuwezi kukakufanya ukawa salama. Ndiyo maana hali mbaya zinaendelea kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Mungu karuhusu ili pengine ushtuke, ufumbuke, pengine ufumbuke. Hayo hutaki, niwekewe mkono, niombewe, niombewe. Usipende kuombewa, usipende maombezi, ombezi. Penda kuomba mwenyewe, kupambana mwenyewe. Haupambani mwenyewe, ndio maana hata hujui hivyo kuvaa kahaba kuna madhara kiasi gani, kujilemba kahaba kuna madhara kiasi gani, haujui kwa sababu hautaki kuomba mwenyewe, kupambana mwenyewe. Unachotaka ni kuombewa, maombezi. Je, wajua kwa kipande kikubwa wanaopenda maombezi ni wale wanaovaa na kuishi kiholela holela? Kwa kipande kikubwa wengi ndio wapo hivyo, wengi ndio huishi hivyo, wengi huvaa hivyo, wengi hujilemba hivyo. Kwa kipande kikubwa, chunguza, angalia, utaona na kuhakikishia, utaona kwa kipande kikubwa, kwa kipande kikubwa, kama Kama havai kikahaba, basi huishi holela holela, hovyo hovyo, na rafu nyingi, rafu nyingi nyingi. Ndio wengi hukimbilia, hutaka maombezi kwa sababu ya hali mbaya zinazoendelea kwenye mwili ama kwenye maisha, ili zitoke kimuujiza. Wakati ukiomba mwenyewe unafumbuka macho na kujua hapana, kumbe hizi hali mbaya zimekuja kwa sababu ya hiki nakosea, basi ni kukiweka pembeni, kukiweka kando, hiki nakosea, kukiweka pembeni, kukiweka kando na kuendelea mbele. Shtuka hayo, fumbuka hayo, fumbuka macho, una macho lakini hauoni. Pengine haya ya kushitue na uone na ujue haya. Ukishindwa yote, anza kuomba mwenyewe. Kama hujanielewa kwingine kote, anza kuomba mwenyewe. Usipende maombezi ya kuombewa ombewa. Omba mwenyewe, ndimo utakamojua na ufumbuzi wa mengine yote kwenye maisha yako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.